Mheshimiwa Mollel, tafadhali. Utafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie bajeti ya Wizara ya Habari. Na Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mwenzangu Juma Nkamia, na kwa sababu sisi wote ni wanataaluma, tumekuwa katika taaluma ya habari, ninaomba niseme kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba Tanzania ni nchi ya pili kwa Afrika Mashariki kwa uhuru wa habari, pamoja na kwamba imeshuka nafasi 10. Kwa mujibu wa ripoti ya Reporter Without Borders na the Press Freedom Index ya 2018, Tanzania kwa Afrika na kwa dunia pia ni ya 93, lakini ukienda kwa Rwanda, Kenya yenyewe ni ya 96, Uganda ni 117, Rwanda ya 156 na Burundi ni ya 159. Kwa hiyo utaona kwamba Tanzania bado sisi ni kinara, tupo vizuri katika uhuru wa vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika, Tanzania pia imeshika nafasi ya pili kwa kuenzi uhuru wa habari na wa kisiasa. Imetanguliwa na Kenya kwa Afrika Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Freedom House ambayo ni ya mwaka huu wa 2019. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo tunakumbuka kwamba mwaka jana rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alichaguliwa akiwa kiongozi bora, na ni maoni na kura kutoka kwa wananchi katika bara hili la Afrika ambao basi wametambua utendaji wa rais wetu mpendwa kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba niendelee kwa kuchangia. Mheshimiwa Spika, ninaomba niende moja kwa moja kwa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Mheshimiwa Spika, TBC ni shirika la umma na mashirika yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani, hata ukienda CNN, BBC, yote hayo Mheshimiwa Spika yamefikia pale kutokana na jitihada nzuri za serikali. Na mimi nina imani kubwa sana na serikali na jitihada kubwa anazofanya rais wetu katika kuhakikisha kwamba TBC inasimama. Mheshimiwa Spika, zile fedha tulizopitisha mwaka jana, lakini pia hata kwa bajeti ya mwaka huu tuone kwamba ni kwa jinsi gani tunaliboresha shirika la utangazaji Tanzania TBC ili basi liweze kuwa kama zamani lilivyokuwa. Lakini pia hata maslahi ya wafanyakazi wa TBC. Mheshimiwa Spika, naomba pia nizungumzie waandishi wa habari wa Tanzania. Hali ilivyo sasa ni mbaya, Mheshimiwa Spika. Waandishi wengi bado hawalipwi maslahi yanayostahili na wanafanya kazi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Spika, ninamuomba waziri tuone ni kwa jinsi gani tunavyowasaidia waandishi wa habari ili basi na wao waweze kufurahia kazi yao. Mheshimiwa Spika, niendelee kwa kuchangia. Niliishia pale Mheshimiwa Spika kwa kuzungumzia waandishi wa habari. Ninaiomba serikali na ninajua serikali ni makini kuangalia kwamba hata baadhi ya wamiliki ambao hawawalipi waandishi wa habari ambao ni waajiriwa wao maslahi wanayostahili. Wapo ambao Mheshimiwa Mwenyekiti bado wanadai mishahara yao. Waandishi wa habari kwa kweli wana hali ngumu. Ninamuomba sana Mheshimiwa Waziri kulisimamia hili kuhakikisha kwamba wao waandishi wa habari wanaweza kulipwa maslahi yao. Lakini Mheshimiwa Spika, tuzungumzie pia suala zima la wasanii.
Na Mheshimiwa Spika, wasanii wa kizazi kipya wamekuwa na mchango mkubwa sana katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, mimi nakumbuka wakati nafanya kazi ya uandishi wa habari miaka ya 90, nyimbo zilizokuwa zimetawala ni kutoka Kongo, kutoka mataifa ya nje. Lakini muziki wa kizazi kipya umebadilisha hiyo mentality, na hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vyombo vyetu vya habari, radio, TV na hata maeneo mbalimbali ni muziki wa kizazi kipya. Ukienda Kenya, Afrika Mashariki, Tanzania tunaongoza kwa muziki huu wa kizazi kipya. Tuone sasa ni kwa jinsi gani haki zao, ambapo nakumbuka tulipitisha sheria kwa kuona kwamba ni kwa jinsi gani ile percentage ambayo basi watakuwa wanalipwa. Je, ningependa kufahamu kwamba yale maazimio tuliyofikia hapa, ile sheria tuliyopitisha, je, tayari imekwishaanza kufanya kazi? Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuone kwamba je, tunajiandaa vipi katika kujenga kumbi za kisasa kama walivyo wenzetu nchi zilizoendelea. Ukienda India kuna Bollywood, ukienda Marekani pia hivyo hivyo. Sasa je, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanyaje kwa nchi yetu hapa Tanzania ili wasanii wetu, na tunaona sasa hivi pia filamu zimeporomoka hapa nchini, kwa kweli sio kama ilivyokuwa. Naomba waziri atuambie kwamba ni sababu gani. Lakini Mheshimiwa Spika, niende pia kwa msemaji mkuu wa serikali. Mimi binafsi nampongeza kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika kuhakikisha kwamba yale yanayofanyiwa na serikali yetu, jamii na Watanzania wanatambua. Lakini tuna umuhimu Mheshimiwa Mwenyekiti wa kuhakikisha kwamba ofisi hii ya msemaji mkuu wa serikali inakuwa sio idara, iwe ni ofisi maalum ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti itakuwa na uhuru mpana zaidi. Lakini pia kama ilivyokuwa Dar es Salaam, tunaona serikali zimehamia hapa. Lakini je, hapa Dodoma Mheshimiwa Mwenyekiti hakuna idara ya habari maelezo? Wakitaka kuzungumza wengi wanakwenda, tutasikia wamekwenda Dodoma Hotel na maeneo mengine. Tunahitaji kuwa na ukumbi wa kisasa ambapo watu mbalimbali watakwenda hapo kwa ajili ya kwenda kuzungumza na waandishi wa habari, na sivyo kama ilivyo sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ambapo hatujui na hatujaona ofisi maalum ambayo ni ya mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni msemaji. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja kuwind up atueleze ni kwa namna gani basi serikali imejipanga katika kuhakikisha kwamba tunapata ofisi maalum ya msemaji wa serikali ambaye anafanya kazi nzuri sana katika kuweka mambo mazuri yanayofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na mwisho kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na utendaji huo ndio maana Waafrika wengi wanatambua jitihada anazofanya rais wetu, na sisi pia tunamuunga mkono rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya, na tunazidi kumtia moyo kuona kwamba tunakwenda katika nchi ya viwanda ambayo uchumi wake unakuwa pamoja na changamoto hizo tulizonazo.
Asante sana. Malizia.
Naunga hoja mkono Mheshimiwa Spika. Tanzania, Rais Magufuli na serikali yake, naombea Mungu na iendelee kusonga mbele. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Amina Mollel.